Miezi mitatu baada ya kuzinduliwa kwa bima ya afya ya SHA, baadhi ya viongozi wakuu serikali sasa wanawashinikiza Wakenya kujisajili kwa bima hiyo, wakisema itasaidia kupunguza gharama ya matibabu pamoja na kurahisisha utoaji huduma za afya kwa wananchi. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah akiwahutubia waumini wa kanisa la Ekambuli Church of God eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, amewahimiza viongozi wa dini kuwapuuza wanaokashifu ushirikiano wao na viongozi wa serikali, akisema ushirikiano huo unanuia kuleta amani nchini. Ichung'wah akichukua fursa hiyo kutoa wito kwa Wakenya kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya SHA, akisisitiza kuwa mpango huo utaimarisha huduma za afya kwa wananchi wote.
Na mengi yatasemwa, lakini nitawaomba tafadhali, vile Mheshimiwa Aseka amepanga, every sub-location mujisajili kwa wingi, sababu manufaa ni kwetu sisi kama wananchi.
Kauli yake iliungwa mkono na mbunge wa Khwisero na mwenzake wa Matungu Peter Nabulindo, ambao pia walitoa wito kwa wananchi kushiriki katika mpango huo wa bima ya afya na kutofuata kile walichodai kuwa tetesi za mitandao na wanasiasa.
Wacheni ukora ya wale watu wanawadanganya hapa kwamba usiregister SHA na yeye ako na insurance ya Jubilee, akigonjeka yeye ataenda Aga Khan Hospital. Wewe unaendanga wapi? Tunaendanga Pekambuli. Enda uregister hapo, ukipata malaria kuhara unaenda hapo unatibiwa bure, unarudi nyumbani.
Wakati statistics zilitoka, zilionyesha kwamba Nyeri County ndio inaongoza kwa watu ambao wamejisajili, inafuatiwa na Kirinyaga, na huku Western tunafuata, tunasema hii kitu watu wamekataa ni mbaya. Tusifuate hayo maneno, sisi twende tujiandikishe. Kama kuna makosa tutarekebisha hayo makosa, ikiwa wewe tayari ni memba wa hiyo SHA.
Kwa upande wake, msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet alisisitiza kuwa bima ya SHA ni mojawapo ya mipango ya serikali kuu kuboresha sekta ya afya nchini, akishinikiza Wakenya kujisajili kwa idadi kubwa ili kurahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma za matibabu.
Maneno ya SHA, nyinyi watu ya nyumbani, register hii kitu inaitwa SHA. Wacheni siasa.
Timothy Naini, Runinga ya K24.